Asante sana, asante sana. Tunajaribu kuangalia kati ya Urusi na Marekani. Ukiangalia statistical information, ukiangalia figures mbalimbali, ukiangalia ukienda Google, lakini ukienda maeneo mengine mbalimbali, pale juu kabisa ukiangalia wanapojaribu kuoanisha kwamba kati ya Urusi na Marekani, nani ambaye yupo vizuri zaidi uwanjani ama nani ambaye yuko juu ya mwenzake katika upande wa ubora zaidi, katika upande wa kuwa wa uwanda mpana wa jeshi, sababu ukiangalia katika taarifa tulizonazo mpaka sasa, Marekani yuko juu namba moja, amepewa nafasi ya kwanza kabisa kama ndo taifa ambalo lina jeshi kubwa na jeshi bora zaidi pale juu, ukijaribu kulinganisha haya mataifa. Lakini ukija kuangalia tena kati ya Urusi sana Marekani, Urusi ikapewa nafasi ya pili pale juu katika uwanda mpana kwamba nani ni zaidi ama nani ni nani kati ya mataifa mawili haya makubwa na yenye nguvu kijeshi dunia. Lakini ukirudi nyuma kidogo, ukamchukua Urusi, ukamchukua Marekani, ukamchukua Urusi, ukamchukua na China, ukawaweka pale, Urusi, Marekani namba moja, alafu Urusi namba mbili, alafu China namba tatu. Sasa jiulize ndugu mpenzi msikilizaji, ndugu mtaalam kutoka Babu wa Kivita na Historia ya Dunia na wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili basi kupata zile taarifa na maarifa, basi kuepuka kuishi maisha michongo michongo au maisha ya kuuga uga. Sasa jiulize kidogo kwamba kwa nini China amepewa nafasi ya tatu kwa ubora wa kijeshi duniani wakati China ana pesa, ana bajeti kubwa, kwa sababu bajeti ya ulinzi ya China, kwa taarifa ambazo alizitoa Mgonja, kwa taarifa nazo mimi nazozifahamu, kwa bajeti ya 2023 2024 kwamba China bajeti yake ni dola za Kimarekani bilioni 300 hivi, bilioni 300 dola za Kimarekani. Hiyo ni bajeti ya ulinzi ya China. Ni moja ya mataifa ambayo ina bajeti kubwa kabisa ya ulinzi duniani. Lakini jiulize bajeti, kwa nini bajeti ya China ni kubwa? Na China na jeshi kubwa, kwa ana uwanda mpana wa jeshi kubwa kabisa duniani na wanajeshi wengi, sababu kumbuka, unaambiwa kwa taarifa zilizopo tu, taarifa ambazo zipo mtandaoni kwamba China na wanajeshi karibia milioni 1 na milioni 2 mpaka milioni 3. Lakini unaambiwa kwamba China ana wanajeshi jumla wanajeshi, polisi, sijui migambo, si vitengo mbalimbali vya jeshi la China, jumla kombaini ni milioni 300, yani watu milioni 300 kwa, yani unajua China wana tabia ya watu wote wa China wana tabia ya kwenda jeshini. Yani asilimia kubwa ya Wachina wengi, asilimia kubwa katika baadhi ya majimbo lazima waende wakaripoti jeshini wakapate mafunzo, kama vile ambavyo sisi huku tunapeleka watoto wetu baada ya form 6 kwenda kupata mafunzo JKT, lakini wao wako tofauti. China, Korea Kaskazini, hawa lazima waende jeshini wakakae kule mwaka mmoja, mwaka mmoja lazima wakae jeshini. Lakini sasa jiulize kwamba China ana bajeti kubwa kuliko, ana bajeti kubwa ya ulinzi na usalama kuliko Urusi, lakini Urusi kapewa nafasi ya pili, China kapewa nafasi ya tatu au ya nne. Marekani ukiangalia figa zake yuko juu kabisa kule, yuko juu kabisa kwa ubora, lakini Marekani kapewa nafasi ya kwanza, lakini Urusi kapewa nafasi ya pili, China kapewa nafasi ya tatu. Na China ana bajeti kubwa na vikorombwezo vingi kuliko Urusi, lakini Urusi kapewa nafasi ya pili na Urusi bajeti yake ni ndogo kuliko China. Bajeti ya Urusi inaingia zaidi ya mara tatu au mara nne kwa bajeti ya nani? Ya Mchina. Mchina yeye ana bilioni 300. Tena unaambiwa wameficha, lakini bajeti ya China ni bilioni 800. Ndivyo taarifa ambazo sio rasmi nasema kwamba bajeti ya China ni bilioni 800 dola za Kimarekani, lakini bajeti ya Urusi ni kuanzia dola bilioni 95 mpaka bilioni 135. Hiyo ni bajeti ya ulinzi na usalama wa Urusi. Lakini kwa nini China kapata nafasi ya tatu mwenye bajeti kubwa na Urusi kapata nafasi ya pili mwenye bajeti ndogo? Na kwa nini Urusi apewe nafasi ya pili wakati Marekani yuko mbali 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 zaidi? Kwa hiyo kulingana na tafiti na uchambuzi wa ndugu yetu Mali Hoja, nakwambia kwamba Urusi ni second lower super power. Hii sentence kama kidogo iko sawa, si kama kidogo, yani Urusi kwa ubora wa kijeshi ni second lower super power, lakini Marekani yeye ni super power. Wako vizuri, wako vizuri kwa maana ni kwamba ukitaka kumlinganisha Urusi na Marekani, maana ni kwamba Urusi, yani Marekani ana 90, ana max 90 au ana max 100, lakini Urusi yeye ana max 30. Lakini Urusi nafasi ya pili. Usiona huko darasani wa kwanza na max 80, afu wa pili na max 40. Ushakuonaga hiyo? Hiyo anakuwa yule wa kwanza anakuwa ni the best among the losers. Lakini huyu wa pili ana max ndogo lakini ni wa pili. Sio tumeelewana hapo? Kwa ukiangalia katika figures ni kwamba Urusi na Marekani huwezi kuwalinganisha, lakini Urusi kapewa nafasi ya pili. Japo Urusi ukichukua Urusi kama Urusi ukamlinganisha na Marekani, Urusi anaachwa mbali zaidi, lakini Urusi kapewa nafasi ya pili. Sasa tuje kwenye upande wa vita. Tuje kwenye upande wa vita nisije nikazungumza sana. China hajawahi pigana vita. China hajawahi pigana vita. Mbali na kwamba Mchina yuko vizuri sasa hivi, ana madege sasa hivi, ana madude, ana vitu vingi, ana sayansi kubwa, lakini Mchina hajawahi kupigana vita, hajawahi yani kuonyesha ubora wake vitani. Yani China yeye ni beautiful cesspool. Nasemaga China is the beautiful cesspool. Unajua cesspool? Cesspool ni dustbin. Dustbin kwa nje ni nzuri sana, kwa muonekano wa nje ni nzuri sana, lakini kwa muonekano wa ndani dustbin imejaa uchafu. Kwa hiyo China kama China yeye sasa hivi ni beautiful cesspool, kwamba ana madege, ana madude, ana manuali, ana vitu vingi sana China, lakini China hatujawahi kumshuhudia China vitani. Yaani hajawahi pigana China vita kwa kipindi kirefu sana, hajawahi tangu mwaka 1949, kipindi cha kina Mao Zedong au Mao Zedong, kipindi cha kina Lin Biao Majio, kipindi hicho, lakini Mchina kama China hatujawahi kumshuhudia vitani. Marekani yeye amewahi kushuhudiwa vitani. Mchina anapewa nafasi ya tatu kwa ubora wa kijeshi kwa sababu tu ya zile statistical data, kwamba ana uchumi mkubwa, sababu pia ili uwe na bajeti kubwa duniani, ili uwe na jeshi bora lazima utakuwa na uchumi. Vita ni uchumi. Hauwezi kuingia vitani kama una uchumi wa kuungaunga, kama una uchumi wa michongo michongo. Kwa Mchina anapewa nafasi ya tatu kama taifa lenye nguvu duniani kijeshi kwa sababu ya uchumi wake, kwa sababu ya teknolojia yake, kwa sababu ya jeshi lake. Lakini kwa ardhini sasa, kwenye field, on the field, on the battlefield hatujawahi kumshuhudia basi Mchina akiingia vitani, hatujawahi kumshuhudia. Sasa unapozungumza kati ya Urusi na Marekani, nani ndo most deadly on the battle? Achana data za kwenye magazeti, achana data za Google, achana data za Global Firepower. Tunapoingia sasa kwenye ardhini kati ya Marekani na Urusi, yani utachagua yupi? Hapo ulipo unaweza ukamchagua yupi ambao uende kupigana naye. Je, ukapigane na Urusi au ukapigane na Marekani? Mimi nakwambia tu kwamba kama kweli uko timamu mtu ningekuwa ni mimi nitachagua kupigana na Marekani kuliko kupigana na Urusi, kwa sababu kupigana na Urusi ni kujitoa kafara. Vita na uliza vita, nilisema mwanzo, vita ni teknolojia, vita ni uchumi, vita ni intelijensia, vita yani vita vina mambo mengi, na ili uweze kushinda vita unatakiwa uwe na vitu vingi. Lakini kwa kawaida katika battlefield Marekani amepigana vita vingi sana ila hajawahi kushinda. Marekani kapigana vita vingi sana ila hajawahi kushinda vita. Mara nyingi Marekani huwa anatumia washirika kwenda vitani, lakini unaambiwa jeshi la Marekani on the battlefield, on the ground, sizungumzi kwenye makaratasi, on the ground, jeshi la Marekani kama Marekani, wao wajeshi wake wana uwezo wa kupambana vita kwa masaa mangapi? Kwa masaa 3 mpaka masaa 4. Masaa 5 hawawezi. Yaani ukimchukua mwanajeshi wa Marekani ukampeleka vitani, life span yake ya kupambana vitani ni masaa 4 tu. Masaa 4 tu mpaka masaa 4 mpaka masaa 5, masaa tena wengine mpaka masaa 3. Lakini jeshi la Urusi ndio elewa tofauti. Elewa utofauti kati ya jeshi la Urusi na jeshi la Marekani. Na elewa kwa nini unatakiwa umchague Marekani kuliko Urusi, na ujue kwa nini Urusi ni hatari zaidi vitani kuliko Marekani. Yani Marekani iko vizuri ndio kwenye upande wa jeshi lake bora na, lakini kwa nini uchague, kwa nini uogope sana? Yani muogope zaidi Mrusi kuliko Marekani. Na kuingia vitani na Urusi ni kujitoa kafara, yani kuingia vitani na Marekani hiyo ni kama ni sherehe tu za hapa na hapa. So Marekani wenyewe wamechinjwa sana Mashariki ya Kati. Wamechinjwa sana Marekani Mashariki ya Kati. Na maana sasa hivi Marekani ameinvest zaidi kwenye jeshi la anga na sio jeshi la ardhini. Urusi ameingia, ameinvest kote. Ameinvest kwenye jeshi la anga, ameinvest zaidi kwenye jeshi la ardhini. Ukisikia Russian Ground Forces, the Red Army, jeshi ambalo lilianzishwa na Leon Trotsky miaka hiyo, ndugu yangu fahamu wa kwamba Unakwenda kupambana na kifo. Unaposikia Russian Ground Forces unakwenda kupambana na kifo. Hakuna duniani nchi yenye jeshi hatari zaidi kama jeshi la Urusi. Nisikilize kidogo hapa. Urusi wao kama Urusi, wanajeshi wake wana uwezo wa kuingia vitani on the ground. Sizungumzii kwenye magame, mimi nazungumzia on the ground battlefield. Mwanajeshi wa Urusi anaweza akapigana vita kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni pasina kuchoka, pasipo kuchoka. Tofautisha na wanajeshi wa Umoja wa Ulaya, tofautisha na wanajeshi wa Marekani ambao wao saa la kwanza, saa la pili, saa la tatu wamechoka. Wanajeshi wa Marekani na Umoja wa Ulaya wanachoka mapema zaidi vitani kuliko wanajeshi wa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wanakaa masaa 6 mpaka masaa 12 wako vitani. Mtu ambaye anaweza akapigana kilomita 3 mpaka 10 mpaka 20 pasina kuchoka ni mtu ambaye utakuwa umuogope zaidi. Kwa hiyo mbali na kwamba Marekani yuko namba moja pale juu, lakini unapozungumzia munkari, unapozungumzia mzuka, unapozungumzia morali, unapozungumzia moyo wa kupambana vitani, hakuna jeshi lenye moyo mgumu, hakuna jeshi lenye mzuka wa kupambana vitani kama jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi ni the most deadly and destructive army in the world. Usije ukamess up ukajichanganya, ni mara mia umchague ukiwekewa Marekani na Urusi pale. Yupi ambaye unatakiwa uingie naye vitani? Yupi ambaye unatakiwa uingie naye vitani? Ndugu yangu nakwambia, chonde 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 chonde, nenda vitani na Marekani na sio Urusi. Urusi ni mtu ambaye hafai kwenye upande wa ground forces. Kinachowasumbua Umoja wa Ulaya kule nchini Ukraine, wako NATO pale, wako Uingereza, wako Ufaransa, wako Ujerumani, yako mataifa mbalimbali pale Ukraine, lakini mbele ya Urusi hawatambi. Mbele ya Urusi hawatambi. Ni kichapo, ni kipigo, ni kipigo cha mbwa, alafu ni kilio cha mbwa vile vile. Hivyo basi ukizingatia mataifa mawili, Urusi ni hatari zaidi kulingana na uzoefu wake wa vita, na ndio maana Urusi ingekuwa ni mbovu, NATO wangeshaingia pale, ila wanajua kabisa ground. Na kilichomsaidia Urusi kushinda vita vya Ukraine, kusonga mbele, ni jeshi la ardhini. Yani Urusi acha kabisa, yani weka mbali na watoto. Ndio maana Ramzan Kadyrov anamtambua Urusi kama, anamtambua Putin kama ni mtakatifu wa vita. Ni hatari zaidi kumesa hapo kuingia vitani na Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwalimu wa chambuzi ama mchambuzi mkuu aka mkulima mananasi. Tupo kama tupo, lakini tulikopo kutoka kwenye amani, amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni.